Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya AbalQasim Online TV. Leo kwa mara nyingine tena, kwa mapenzi yake Arrahman, tunaendelea kukiangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 18. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaiangalia sehemu ya 18, lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 18, nitumie fursa hii kukuomba wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali kwa hisani yako na kuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa AbalQasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa AbalQasim Online TV. Nikwambie hujapoteza na hutajutia kuweza kuwekwa hapa, kwani kisa hiki sasa kwa dunia nzima. Samahani, ni sehemu ya 19. Samahani, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, tupo sehemu ya 19. Samahani sana nimekosea, ni sehemu ya 19. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa AbalQasim Online TV. Umeamua jambo kubwa la kihistoria ambalo litakufanya uweze kuenjoy na kufurahia mambo mbalimbali kuhusiana na chaneli hii pendwa ya AbalQasim Online TV. Kama kawaida kila siku za Jumapili na Jumatano huwa tunakuwepo pale kituoni kwetu kwenye dua, kituo cha AbalQasim Dua Center kinachopatikana pale Mbagala Kipati. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam wanaohitaji kumuona Sheikh AbalQasim na crew nzima, basi tuonane pale Mbagala Kipati. Unapanda gari ya Mbagala, unashuka kituo kinaitwa Kipati, utauliza tu pale kwenye dua ni wapi, nawe utaelekezwa. Lakini kwa upande wa Zanzibar tunapatikana Mkunazi Samaki, Kisauni Mkunazi Samaki. Unapanda gari zinazoenda Maungani au Kisauni au Fumba, unashuka kituo kinaitwa Mkunazi Samaki. Ukishuka hapo tu utauliza Sheikh AbalQasim anapatikana wapi, basi utaelekezwa mahala ambapo tulipo. Kila Jumatano, kila Alhamisi na Jumamosi tunakuwepo Mkunazi Samaki, lakini kila Jumatano na Jumapili tunakuwepo Mbagala Kipati, Dar es Salaam. Kwa wale ambao wanahitaji dawa mbalimbali, Tafrini, Anabati, Miti Saba, Khaizarani, Quwwatul Asili, Al-Itihabu na dawa nyingine ambazo Alwabalu, Ma'wal Bukhuli pamoja na Nzete ya Bakulutu, basi zote zinapatikana katika vituo hivyo viwili, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tuangeangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tumeishia pale ambapo AbalQasim alienda katika nyumba ya Bi Sofia kwa Bwana Mtimkavu. Lengo na madhumuni ni kwenda kumsaidia mke wake Mtimkavu. Lakini alipofika pale, taarifa aliyopewa ni kwamba Mtimkavu alikuwa amesafiri. Lakini AbalQasim alipofika pale alikuta na mambo tofauti kidogo. Alipoingia, baada ya kuingia sitting room na kupokelewa vizuri, kabla hawajaanza mazungumzo, ghafla Mtimkavu akawa ameingia. Bi Sofia pamoja na mkwe wake na mtoto wao yule aliyekuwa mle, wote walipigwa na butwa wasijue nini cha kufanya. Sasa hapo nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Naam, baada ya AbalQasim kumuona Bwana Mtimkavu alifadhaika kidogo, maana alichokuwa anakijua yeye ni kwamba Mtimkavu amesafiri, amekwenda zake Mafia kwa ajili kwenda kwenye maulidi. Lakini kilichotokezea pale, ghafla alimwona Mtimkavu yuko mbele yake. Mtimkavu alisogea mpaka pale alipo AbalQasim, kisha akawasalimia kwa kusema assalamu alaikum. Waliitikia kwa pamoja salamu ile, huku Bi Sofia akitetemeka sana. Mtimkavu alisogea karibu yake zaidi na alisogea karibu na alipokaa AbalQasim, kisha akasema, oh, Shekhe AbalQasim, Shekhe, karibu nyumbani. AbalQasim akasema, asante sana, nimekaribia. Mtimkavu akasema, naona huingii kwenye miji ya watu mpaka wenyewe watoke, sio? AbalQasim akamwambia, ulienda wapi? Mtimkavu akasema, inahusu nini kujua mimi nilikwenda wapi? Sio lazima sana kujua nilipokwenda. Unadhani nyumbani kwangu anaweza kuingia adui yangu kirahisi tu namna hii? Bi Sofia akadakia kwa kusema, wewe hujaji, nani kasema huyu ni adui yako?
Huyu si adui yako hata kidogo. Huyu ni mgeni kaja kwa ajili yangu. Hutaki hata kujua mgeni kaja kufanya nini hapa. Huyu sio adui yako, huyu ni mgeni wangu na amekuja kwa mwaliko wangu maalum. Mtimkavu akasema, ala, wewe ndo umemwalika sio? Na kwa nini siku hizi unaalika wageni kisha hatupeani taarifa? Mambo haya yameanza lini? Sawa, sio shida. Hebu niambie sasa, amekuja kufanya nini mgeni huyu? Bi Sofia akasema, kuna shamba kule Mafia aliliacha marehemu baba yako, nafikiri unalijua. Nimeamua shamba lile likatwe kipande kidogo liweze kuuzwa ili tujikimu na mambo mbalimbali ya hapa nyumbani. Kwa hivyo ABALQASIM huyu yeye alikuwa analihitaji hilo shamba. Aliongea na mimi siku nyingi, lakini leo amenipigia simu, ameniambia kwamba atakuja hapa ili tuongee kuhusu habari ya hilo shamba. Kwa na mimi nikawa namsikiliza kwanza, ili tukikubaliana niweze kukupigia simu wewe sasa uko ulipo, najua kwamba ulikuwa unaenda Mafia, ili nikukutanishe naye, ikiwezekana muweze kuzungumza juu ya jambo hili. Kwa kweli Bi Sofia alijitahidi sana kutoa maelezo ambayo kwamba yataweza kumlinda ABALQASIM. Walakin bwana Mtimkavu anaonekana alikuwa anajua kila kitu kinachohusiana na safari ya ABALQASIM mpaka kufika pale. Mtimkavu akasema, ala, bwana mkubwa, kumbe wewe unanunua mashamba siku hizi eh? Ni ya kweli hayo aliyosema bi mkubwa? Kabla ABALQASIM hajajibu chochote, mara mke wa Mtimkavu alikuwa anatoka chumbani na alisikia kila kitu kilichokuwa kinaongelewa pale. Akadakia kwa kusema, bana we, usinisumbue, huyu amekuja kwa ajili ya uzima wangu. Wewe si utaki kunisaidia? Watoto wako wote umekula nyama zao, na mimi unahitaji kula nyama yangu? Utakula hao hao watoto wako, mimi utaniacha kama nilivyo mtoto wa mwenzio. Nimechoka na sihitaji tena upuuzi wako. Na ndio maana huyo yuko hapa si kwa ajili ya shamba, bali ni kwa sababu ya kunitibia mimi. Hakika mke wa Mtimkavu aliongea kwa hasira sana na akiwa na uchungu wa hali ya juu. Mtimkavu alicheka sana, kisha akasema, ala, kwa hiyo mimi nakula nyama za watu sio? Sasa basi nyote humu ndani leo mutakuwa nyama yangu, mutakuwa halali yangu. Endapo umeshajua kwamba mimi ni mla nyama za watu, manake hata wewe unatakiwa uwe nyama yangu sasa. Lakini naanza na huyu muliyemleta, ambaye kwamba ndo mnataka awakomboe na kuwafanyia dua ndani ya nyumba hii. Naanza kula nyama yake yeye, halafu ndo nitakula nyama zenu. Leo ndo mutaijua rangi yangu halisi ni ipi. Sijawahi kufanya tukio lolote mbele yenu, lakini madamu mnanishuku mimi kwamba nafanya vitu hivyo, basi naam, leo nataka kutekeleza ule uharamia wangu, na nitaanza na huyu huyu mtu wenu mulomleta hapa. Subirini muone. Mtimkavu akainuka kidogo, kisha akasogea pale alipokuwa amekaa ABALQASIM kwenye kochi, akaweka mkono wake kama akafuta hivi, halafu kuna maneno akayaongea, kisha akapulizia pale mahala, akaingia ndani. Alipoingia ndani pale alipokaa ABALQASIM akaanza kuhisi kama kuna ulimbo hivi unajitengeneza kwa chini, kisha ni kama ule ulimbo unamzuia, kama ni gundi ama ni mtego fulani unamvuta kwa chini, kuna ulimbo kwa unamvuta pale. ABALQASIM akahisi kama kakalia ulimbo fulani hivi, yani kila akitaka kuinuka hawezi, kila akijivuta hawezi. ABALQASIM akamwambia Bi Sofia, siwezi kutoka hapa, tafadhali nisaidie. Bi Sofia akamwambia mwanaye, wewe Hujaji, hebu acha upuuzi wako, fanya umtoe huyu mtu wa watu hapa. Mtimkavu hakujibu kitu, aliingia ndani akatoka na kisu na ukindu pamoja na chungu na mkia wa ng'ombe. Akaenda mpaka kwenye ua wa nyumba yake, kulikuwa kuna kuku anawafuga. Alimchukua kuku wa rangi nyekundu akamchinja pale nje katika ua wake, kisha ile damu akaitia kwenye chungu, akaongea maneno yake aliyoongea, kisha akatia mkia wa ng'ombe kwenye kile chungu chenye damu ya kuku, akaanza kurashiarashia pale nje, huku akiimbaimba nyimbo za kiganga zisizoeleweka. ABALQASIM alijikuta akiwa ndani hawezi kuinuka mahala pale, miguu yake ikaanza kumuisha nguvu, akaanza kusikia kizunguzungu, ni kama mtu anayetaka kupoteza fahamu hivi, ni kama mtu anayeharibikiwa kabisa, hawezi kuinuka pale mahala. Mtimkavu aliingia na kumwambia, haya sasa Wewe si kidume bwana, mnunua mashamba ya watu, leo ndio umekwisha. Humu ndani hamjawahi kuiona rangi yangu, nioneni sasa, huu ndo uhalisia wangu, na mimi ndo mti mkavu. Kisha mti mkavu akamgeukia mke wake akamwambia, na wewe hunijui vizuri, toka nimekuoa hujanifahamu. Muulize huyu mama mkwe wako, wewe ni mke wangapi kukuoa na nini kimetokea? Mke wa mti mkavu alikuwa hajui siri ile. Kumbe mti mkavu alikuwa ameshaoa mke zaidi ya mmoja, na kila mke anayemuoa akizaa watoto wawili watatu, wale watoto wote wakimalizika kufa, kisha anakufa yule mwanamke. Yani ndicho anachokifanya kwa kila mke ambaye kwamba alikuwa akimuoa lazima afe, na akifa hachukui muda mrefu, mti mkavu lazima aoe mke mwingine. Hii ndiyo siri ambayo mke wake mti mkavu alikuwa haijui, ndo inafumbuka pale alipomuuliza mama yake mkwe, mama, hebu niambie, kwani imekuwaje? Mama mkwe wake ndo akamwambia hiyo story. Pale mke wa mti mkavu alichanganyikiwa zaidi. Mke wa mti mkavu alilia sana. Bi Sofia alikuwa anamtaka radhi mwanawe Hujaji na kumwambia, sio vizuri mwanangu hayo unayoyafanya, muogope Mungu, jua kuna siku moja utakamatwa na Mwenyezi Mungu na utawekwa kwenye kizimba chake. Angalia mwanangu Hujaji, unafanya uchawi hadharani kweupe mchana. Ama kweli mwanangu, wewe ni mtu mbaya sana. Abalqasim akiwa ametulia tu pale pale alipo, na mti mkavu akiwa anaendelea kutamba na kuongea huku na kule. Mti mkavu alimsogelea tena Abalqasim na kumwambia, sikiliza ndugu yangu, sitamani kukufanya kitu kibaya, ila ni ahidi kuwa hutaendelea tena kunifuatilia kwenye mambo yangu. Ukiniahidi hivyo, basi mimi nitakuachia, vinginevyo umauti utakukuta hapo hapo, na hapo ndipo patakapokuwa kwenye kaburi lako. Nitachimba kaburi hapo hapo ulipo na nitakuzika hapo ukiwa umekaa hivyo hivyo. Mimi ndo mti mkavu bwana. Akacheka sana, kitu ambacho kilimshangaza sana Bi Sofia kwamba aliishi na mumewe lakini hakuyaona hayo yote. Sasa anayaona haya kwa mwanawe Hujaji au mti mkavu. Bi Sofia akiendelea kulalamika na kumwombea Abalqasim, lakini mke wa mti mkavu naye akiendelea kulia na binti yake yule biharusi mtarajiwa na yeye, wakiwa wote wanalia kwa pamoja, hakuna kinachoendelea. Lakini Abalqasim alikuwa kimya, huku akionekana kama ananong'ona nong'ona hivi mdomoni mwake. Hali yake ni mbaya, joto limempanda la homa, miguu yote inatetemeka kama mtu aliyofanya kazi ngumu au mtu aliyotembea sana, pumzi zikawa ziko juu juu, koo linaanza kumkauka. Abalqasim akawa ananong'ona nong'ona katika mdomo wake. Mti mkavu akamwambia, maliza dua zako zote leo hapa hutoki. Kama hutoniomba radhi kwa hili ambalo umelifanya hapa, hutoweza kutoka. Abalqasim alisoma zile aya za mubtilatu sihri. Kuna aya maalum za kubatilisha uchawi. Baada ya kama dakika 15 au 20 hivi, Abalqasim akiwa hoi, mwili wake ushaanza kupoteza nguvu, ghafla ule urimbo ulimuachia pale ulipokuwa umemkamata. Abalqasim alipojaribu kuinuka akajikuta anaweza kuinuka, na wakati huo bwana Hujaji mti mkavu ameingia chumbani kwake. Abalqasim alitoka mbio nje bila ya kuaga, yani hakuaga mtu, aliondoka mbio na hali ilikuwa ni mbaya. Alipotoka nje aliingia kwenye gari yake na kukimbia nyumbani kwake, lakini kila akiendesha gari akawa anahisi miguu yake haifanyi kazi, nguvu hana. Ndipo akampigia simu mmoja katika vijana wake akamwambia, tafadhali njoo, niko sehemu fulani, unisaidie kuendesha gari. Yule kijana alistuka sana na kuhisi shekhe amepatwa na kitu gani. Alikimbia mbio na kwenda kumwahi shekhe. Kufika pale akaingia kwenye gari akampeleka nyumbani. Alipofika lile joto la mwili likabadilika, likawa ni baridi kali mno. Abalqasim akaanza kusikia baridi kali katika mwili wake. Akamwambia kijana wake, hali yangu ni mbaya, sijisikii vizuri, nina wasiwasi na afya yangu, sijui kama hata kesho nitaiona. Yule kijana wake akaanza kulia na kumwambia shekhe, umepatwa na nini tena? Akamwambia, we acha tu, walimwengu na wanadamu wana mambo makubwa sana. Kijana wake akamwambia, basi shekhe, tukupeleke hospitali. Akamwambia, tujaribu kwenda hospitali. Wakampeleka katika hospitali moja maarufu pale Kigamboni.
Walipofika katika hospitali ile, madaktari walimfanyia vipimo vyote na kumwambia hawaoni maradhi ya aina yoyote katika mwili wake, maana Abalqasim hana anachoumwa. Madaktari walimpa penkila, vidonge vya kupunguza maumivu, lakini wakamwambia pia akijisi amesweat, amepata joto kali, basi aweze kujisponge, yani kutumia maji ya baridi na atulie nyumbani, asitoketoke sana, kwa sababu hali yake wao wenyewe pia madaktari hawaielewi. Abalqasim alirudi nyumbani kwake ikiwa homa imemjaa tele. Akajaribu kutumia dawa zake anazozijua kama vile miti saba, Nabatil Munawwara, Quwwatul Asili, Alwabalu. Dawa zote hizo alivyozitumia hazikuweza kufua dafu. Abalqasim alikuwa katika hali mbaya sana, hata akawa anajaribu kuongea na baadhi ya mashekhe ambao wanajua kufanya dua, angalau waje wamfanyie kisomo mbalimbali. Wote waliokuja pale walifanya visomo. Abalqasim alikuwa anapata afadhali kidogo, lakini siku ya tatu hali inarudi inakuwa mbaya sana. Ikafika mahala akipandwa na homa, homa ikimpanda anahangaika kwenye kitanda, anapata shida kama vile roho inataka kumtoka. Sasa mmoja katika watu ambao kwamba wanajua fani za tiba walipokuja kumwangalia, akamwambia Sheikh Abalqasim, hii inaonyesha kwamba wewe umeliingia tego kubwa sana. Abalqasim akamwambia, najua kila kitu, lakini tatizo nguvu za kujikwamua hapa sina. Akawapangia mpaka aina ya visomo watu wale kumsomea kidogo. Wakimsomea visomo, Abalqasim anapata nafuu siku mbili, siku ya tatu hali inakuwa mbaya. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana kwa Shekhe Abalqasim. Abalqasim katika hali kama ile, alikuwa joto likimpanda la homa, mwili wake unakuwa kama pasi iliyowashwa yenye kuunguza sana. Ikafika mahala hali ile ikaendelea mpaka marafiki zake na ndugu zake wakawa wamekata line, hawaji nyumbani kwake. Abalqasim hali yake ilitetereka sana kiuchumi, kiafya, kimazingira. Watu wakawa mpaka wanamsusa na kumtenga, watu hawaji hata kutembea nyumbani kwake. Watu waliokuwa wanakuja ni wale wabishi tu ambao kwamba watu hawa wao walikuwa na wao kidogo wanajiweza vizuri. Abalqasim aliishi katika hali ile muda wa mwezi mzima. Yani Abalqasim alikuwa katika hali ile ngumu, ilikuwa takriban wiki mbili au wiki tatu hivi. Alipita katika mazingira magumu na asijue namna ya kujitatua, mpaka akakata tamaa, akaamini kwamba yeye ndiyo amekwisha, pengine kifo chake kitatokana na kitu alichofanyiwa na mti mkavu. Ndani ya moyo wake Abalqasim akasema, nilikuwa nina huruma sana na baadhi ya watu wanaowaroga wenzao, nikiamini kwamba mimi kurudisha ubaya kwa ubaya kwa mbaya ni kitu kibaya sana, lakini kwa haya ninayoyaona leo, kama nikifanikiwa kuibuka na kusimama upya, basi mti mkavu ametengeneza uadui wa kutosha na mimi, na mimi sitokubaliana naye. Lakini basi ndo hivyo, Abalqasim anaumwa kila siku, kila saa, kila wakati, yeye anaumwa tu. Ndipo siku moja katika baada ya kupita kama wiki tatu, wiki mbili tatu hivi, ndipo siku moja usiku Abalqasim akiwa amelala akaota ndoto. Wamekuja watu watatu nyumbani kwake, mmoja akiwa mwanamke, wawili wanaume. Wale wanaume wawili wamevaa kanzu nzuri sana nyeupe za kupendeza, na yule mwanamke kavaa abaya, yani baibui jeusi sana, lakini lina marembo marembo ya kuwakawaka. Ila mwanamke yule alikuwa kavaa ninja, amejifunika uso wake. Walipiga hodi, akawakaribisha. Wale wanaume wawili ndo waliingia ndani, lakini yule mwanamke akabaki nje. Wale wanaume walipoingia ndani, kumbuka hii ni ndoto Abalqasim anaota. Walipoingia ndani wakamwambia, wewe ndio Abalqasim? Akasema ndio mimi. Wakamuuliza, una tatizo lolote? Abalqasim akasema, hapana, mimi sina tatizo lolote, isipokuwa humu ndani nina mgonjwa wangu tu, kama mmekuja kumuona karibuni. Wale watu wakasema, okay, acha tumuone huyo mgonjwa. Wakamsogelea. Walipoingia ndani, ajabu ni kwamba mgonjwa waliomkuta mle ndani ni mjomba wake Abalqasim. Alikuwa anaumwa sana, yuko pale. Wale watu walipoingia pale, wakamshika kichwa chake yule mgonjwa, wakafanya kumsomea somea hivi, lakini wakati wanamsomea huku Abalqasim akawa anahisi tumbo linamkata, Anaanza kuhisi kichwa kinamuuma ndani ya usingizi wake. Abalqasim akaamka. Alipoamka amekuja juu, tumbo lilikuwa linamuuma sana. Abalqasim akaanza kuhangaika kitandani, kichwa kinamuuma, yani kama wale watu wakati wanamsomea mgonjwa ambaye amehisi kuona ndani, kama vile wamemwongezea tatizo lingine. Abalqasim akawa anaumia sana tumbo lake, amepata shida sana kwa muda ule. Baada ya kufumbua macho, Abalqasim anajikuta anaangalia, anaanza kuona kama rangi rangi, njano njano, kijani kijani, nyekundu nyekundu, yani hajielewa, anaona weusi weusi. Mara ghafla Abalqasim akakata moto, yani kama mtu aliyezimia. Baada ya kukata moto Abalqasim na kuzimia, muda ule ule akajihisi kama mtu aliyeamka, yani kama dakika kadhaa tu akajihisi kama mtu aliyeamka, lakini yupo sehemu kuna pori kubwa sana, yani yupo kwenye bonge la pori linatisha kweli kweli. Abalqasim akashangazwa sana na pale mahala alipo. Akiangalia mbele yake anawaona wale watu ambao aliwaona kwenye ndoto. Sasa hii sio ndoto tena, Abalqasim amechukuliwa live kabisa, amekwenda na wale watu katika pori, sio ndoto tena. Abalqasim akainuka akawauliza wale watu, amewaona mbele yake mmoja amevaa ninja mwanamke, wengine wamevaa kawaida. Akawauliza, nyinyi ni kina nani? Wakati anawauliza wale watu wakamwambia, subiri, sio muhimu hilo, muhimu ni hili ambalo limetuleta hapa, kuwa mpole kwanza. Wale watu wakapotea muda ule ule wawili. Abalqasim akabaki na yule msichana yuko mbele yake amevaa ninja. Akamuuliza, wewe ni nani na mbona umevaa ninja, imekuwaje? Pale pale yule mwanamke akapandisha juu ninja yake, kisha akaitazama sura yake. Abalqasim hakuijua kabisa ile sura. Akamwambia, niambie wewe ni nani? Yule msichana akasema, mimi naitwa Shakira. Akamuuliza, na hao waliokuwa nao ni kina nani? Akasema, huyo mmoja anaitwa Hasia na huyu mwingine anaitwa Dania. Tunatoka kwenye misitu tu, hapa tulipo tupo kwenye misitu ya Congo DRC. Tumeagizwa tuje tukuchukue wewe, na sisi ndo wafalme wa misitu hii, na tuje tukutibie hapa, na huu mti unauona mbele yako. Wakati huo anamwambia, huu mti unaona mbele yako. Ghafla naona wale watu wawili waliopotea pale wamekuja na mti fulani, wakawa wanauparapara hivyo, wanatoa unga wake. Akaambia, huu unaitwa zete ya Bakulutu, ni mti wenye uwezo mkubwa wa kurudisha maradhi kwa mtu anayekukosea na kuondoa uchawi. Abalqasim akauliza, zete ya Bakulutu ndio nini? Yule msichana akamwambia, maana yake ni mti wa watu wazima. Kama mtu atakuwa amekuroga kupitia mti mkavu, basi dawa yake ni mti wa watu wazima. Mti huu waweza ukogea na kuunywa. Pia ukitaka kurudisha haya maradhi kwa aliyekufanyia, utapuliza kuelekea kwa adui yako. Kuna mti mwingine unaitwa nzete ya volkano. Huo unamwashia mtu moto ndani ya mwili wake. Muda wote tu mtu atakuwa anawaka moto endapo atakuwa amekufanyia ubaya. Na kuna mti mwingine unaitwa nzete ya nyoso, ya banga nyoso. Yani ni mti, hiyo ni miti maalum ambayo inapatikana katika misitu hii tu ya hapa Congo DRC. Abalqasim alikaa katika misitu ile kwa muda wa siku 3. Kule nyumbani, majirani zake baadhi yao waliokuwa wanakuja kumuona na kumtafuta na kumjulia hali, walikuta mlango wake umefungwa tu, hayupo. Hawakushughulika sana, maana walijua pengine katoka kwenda kutafuta matibabu. Siku ya tatu alirejea usiku kama saa 8 hivi, alikuwa anarudishwa. Wakati anarudi njiani, alikuwa anapishana na viumbe wa ajabu ajabu. Macho yake yalikuwa yana uwezo wa kuona viumbe ovyo ovyo tu. Hata alipokaribia na nyumbani kwake, aliwakuta wachawi wengi wapo nyumba ya jirani, walikuwa wanaikwangia ile nyumba ya jirani. Abalqasim akawaambia wale wachawi, kwa kuwa alikuwa anawaona, akawaita, nyewe wapuuzi, mnafanya nini hapo? Lakini wale wachawi walikuwa wanasikia sauti, hawamuoni mtu. Wakashangazwa sana na hali ile. Wakiwa wanataka kuendelea kukwanga katika ile nyumba, Abalqasim anawaambia, nimesema ondokeni, hamnisikii. Wale wachawi wanashangaa, nani anayetusemesha? Hali ile ikawaogopesha, lakini kila wakijaribu kutaka kuendelea kukwanga, wanasikia sauti ya Abalqasim. Abalqasim akaona hawa hawatoiacha salama hii nyumba. Alichokifanya, akachukua mawe akaanza kutupa juu ya ile nyumba.
ili wale waliomo mle ndani waweze kuamka. Wakati mwingine ndugu zangu, tunaweza tukalalamika kusikia mawe yanapigwa juu ya nyumba zetu, lakini kumbe wakati mwingine ni viumbe wazuri tu wameamua kukurushia mawe kwenye nyumba yako ili kukuamsha wachawi wasiweze kukudhuru, kwa sababu ukisharushiwa mawe kama vile, basi wewe unaweza ukaamka katika nyumba yako ili wachawi wasiweze kukudhuru. Ndicho alichokifanya Abul Qasim, akarusha mawe juu ya ile nyumba pale, wale watu mle ndani wakawasha taa. Walipowasha taa, wachawi wakajua hawa watu wa ndani wameshaamka, na wao wakakimbia. Ndo ikawa salama yao watu wa nyumba ile. Lakini wale majirani asubuhi yake walipoamka, wakawa wanawasimulia watu, yani wanasimulia tu, wamekaa vijiweni wanasimuliana kwamba jana ilikuwa kadha kadha kadha. Basi wakawa wanajua kwamba walitembelewa na wachawi, lakini hawakujua kama kuna mtu aliwasaidia ili kuwainua wasiweze kudhuriwa na wachawi wale. Siku ya pili baada ya Abul Qasim kurudi kutoka kule katika safari zake, akaota tena ndoto nyingine. Ndoto aliyoiota, akaiota yupo kwenye ile ile misitu, yaani ile ndoto ya porini ikawa inajirudia rudia mara kwa mara, ilikuwa inamtesa sana. Akaamua siku hiyo kukaa chini na kuzungumza, kujaribu kutafuta fikra, labda anaweza akapata jawabu kujua ndoto hii ina maana gani. Ndipo siku hiyo akakaa chini. Kama tunavyojua, Abul Qasim ana rafiki yake mkubwa anaitwa Ahadali. Huyu ni jini ambaye tulimuona katika episodi za Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Ni jini mwenye maumbile ya kibinadamu, ana tabia kama Abul Qasim atakuwa anamhitaji katika baadhi ya mambo yake, basi kuna vitu anavifanya na huyu jini anakuja na kutoa mwongozo. Ndipo siku hiyo usiku wake akaota amekwenda katika nyumba ya mtu mmoja mzee, mtu mzima sana. Alipofika katika nyumba ile alipokelewa vizuri. Abul Qasim akamwambia yule mzee, nimekuja hapa nina shida zangu, naomba unisaidie. Abul Qasim akamweleza maana zile ndoto anazoota. Yule mzee akamwambia, tafsiri ya ndoto zako ni kwamba, sauti yake ilikuwa sasa kama imechoka sana, anamwambia tafsiri ya ndoto zako ni kwamba unatakiwa pia na wewe uanze kutibia kupitia miti. Usiwe tu unatibia watu kwa kupitia visomo peke yake. Hatuidharau Qur'ani, lakini miti pia itakusaidia sana katika kuweza kutibia watu. Maana maadui zako watakupiga na miti. Ikiwa wewe unajua kuchezea dua tu, wenzako wanajua kuchezea miti. Kwa hivyo na wewe unatakiwa ujifunze miti, na hiyo miti uliopewa ni miti ya thamani sana. Kwa hivyo uitumie kwa kina, uitumie vizuri, usiroge mtu, usishambulie mtu. Ama wewe una adui mmoja ambaye ndiye aliyekupa tego hilo liloingia katika mwili wako, na tego hilo limeingizwa kutokana na mti maalum ambaye na yeye ameupata katika misitu mbalimbali iliyomo ndani ya nchi za Afrika. Huyo ndio adui yako, ana mti wake maalum ambao akiuweka chini anaweza kuambia watu hata 1000 wauinua ule mti, na ule mti hautoweza kuinuka mpaka yeye atakapoamrisha. Abul Qasim akasema, ni kweli babu, nimewahi kusikia stori hizo kwamba kuna watu wanakuwa na mti fulani, huo mti ni kama bakora tu, akiitupa chini basi hata watu 1000 wakiambia inueni hawawezi kuinua, lakini ikifikia mahala akisema mwenyewe mti inuka, fimbo inuka, ile fimbo inainuka. Akisema fimbo wazungushe, ile fimbo inawazungusha. Akisema fimbo hapa nani mwenye tatizo, ile fimbo inaonyesha tatizo. Kweli hizi stori nimewahi kuzisikia, nimewahi kuziona sehemu mbalimbali. Hebu niambie hii siri yake nini? Ile mzee akacheka. Unataka kujua siri ya hii, sio? Hii maana yake hiyo fimbo inatawaliwa na mmoja katika majini hatari wanaitwa Rafkhal. Rafkhal ni katika majini ambao wanasimamia miti kama hiyo na wanasimamia fimbo kama hizo. Yaani hiyo fimbo hapo ni jini ndio anayeinua na kuiweka chini. Wale watu wanashindwa kuinua kwa sababu jini huyu ana nguvu sana, anaizuia pindipo mtu wake anapomwambia inua na anainua. Lakini sio kazi rahisi. Jini huyo ni lazima aingie mkataba na huyo mtu anayefanya mambo hayo. Abul Qasim akasema, kwa hiyo faida yake ni nini? Yule mzee akacheka. Unataka kujua faida yake? Faida yake ni kupata umaarufu, watu kukupenda sana, watu kukujua unajua sana, lakini fimbo ile haina msaada wowote katika upande wa tiba. Ni mti tu wa kawaida na ni kazi ndogo sana. Ukitaka uzuie mti ule usiweze kufanya kazi ambayo utaamrishwa na bwana wake, ni kazi ndogo sana. Je, nikujuze? Abul Qasim akamwambia, ndiyo mzee wangu, ukinijuza Itapendeza sana. Yule mzee akacheka. Haya basi, kama unataka kujua ufanye hivi. Yule mzee alimuelekeza ABALQASIM namna ya kufanya ili ule mti kama ukiambiwa mti inuka wainue hao, wao ukiwaambia mti usiwainue, kuna kitu kikifanya ule mti hauwezi, yani ile fimbo haiwezi kufanya jambo hilo. ABALQASIM alifurahi sana kujua tafsiri ya ndoto yake. Kisha yule mzee akamwambia, na sasa na kuongezea uwezo rasmi, chukua hii. Mzee yule akatoa kipande cha kitu katika mkono wake akamwambia, kitu hiki ni cha thamani sana, ambapo kina gharama kubwa kama utaamua kuuziwa na kukinunua, lakini wewe tunakupa kwa sababu ni wa kwetu, na wewe tunakupa kwa sababu ni mchaguliwa. Mimi unayeniona hapa ni rafiki wa karibu sana na rafiki yako, sikwambii ni nani, lakini natokea katika upande wa adui yako. Ametukera, ametuudhi, anawadhulumu watu nafsi zao, anawaua watu wasio na hatia. Tumeamua kurudi kwako na kukusaidia wewe. Kaokoe maisha ya mama wale katika nyumba ile, mmoja wao anakufa siku ya harusi yao. Chukua hii kitu, ukifika waambie wale wawili ama wale watatu wajipake kitu hii, wataweza kujinusuru na umauti usiokuwa na lazima. Haraka ukafanya hivyo. ABALQASIM akamwambia, asante mzee wangu, nimekuelewa. Yule mzee akaendelea kumwambia, tatizo lenu nyinyi watu wa tiba mnajisahau mara nyingine. Mnajua kuwafanyia wenzenu visomo, mnajua kuwakogesha dawa wenzenu, nyinyi hamjui kufanya hilo. Sijui mnajiamini nini. Kuanzia sasa jifanyie visomo na ukoge mitishamba kwa wingi sana. Hii itakusaidia kuweza kuwa salama na kuwa makini na kuwa muhimu. Yote kwa yote, umakini unahitajika. Haya, nenda sasa, na radhi zetu ziko pamoja na wewe. Ghafla ABALQASIM akajikuta ameondoka kwenye usingizi akiwa na hofu kidogo, lakini baadaye alijikuta umetengenezeka utulivu wa aina yake katika nafsi yake. Mambo yalikuwa mengi sana ya kujifunza. Baada ya kufanya dua kwa wingi na kukoga mitishamba kwa wingi sana, hatimaye mambo yalifunguka kwa ABALQASIM. Naam, mambo yalifunguka kwa Sheikh ABALQASIM. Watu walikuwa wanakuja kwa wingi sana. Sasa kila mmoja anakimbilia kwake kwa ajili ya kufanyiwa tiba na kuangalia mambo mbalimbali. Ndipo siku moja ABALQASIM akiwa amekaa nyumbani kwake majira ya saa 4 za asubuhi, alikuta kuna msichana mmoja, alikuja msichana mmoja mrembo sana, si mdogo wala si mtu mzima, ni wa makamu tu wa saizi ya kati. Aliingia kwa ABALQASIM na kuanza kueleza shida zake. Akasema kumwambia Shekhe ABALQASIM. Msichana yule alikuja akiwa na tatizo lake ambalo amekusudia kuongea na Shekhe ABALQASIM. ABALQASIM alimkaribisha, ndipo msichana yule akaanza kujieleza na kumwambia tatizo lake. Akasema, Shekhe, mimi jina langu naitwa Khairati, msichana ambaye nimebahatika kuwa katika ndoa. Namba yako nimepewa na rafiki yangu. Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu ya kuzaliwa. Nina mume na nina watoto wanne, ila napitia kwenye changamoto nzito sana za kimaisha. Msichana yule akasema, nilipokuwa darasa la 4 ndipo mitihani ilinianza. Hapo huko nyuma nilikuwa nasoma vizuri kabla sijafika darasa la 4. Nilikuwa naelewa sana. Namba niliyokuwa napata darasani namba 1 au namba 2, mwisho ni 3 tu. Shule niliyokuwa nasoma nilisoma na ndugu zangu, yani karibu na familia yangu, karibu familia yangu nzima tulikuwa tuna, karibu ukoo wetu mzima tulikuwa tunasoma shule moja, yani mimi, watoto wa dada zangu, watoto wa shangazi zangu, watoto wa baba zangu wakubwa na ndugu zangu wengine, takriban wote tulikuwa tunasoma katika shule moja. Lakini katika hao wote mimi nilikuwa na akili sana, na tulisoma pamoja na watoto wa wajomba, mashangazi, mama wadogo, yani karibu ukoo mzima. Tulisoma hapo shule moja iko pale Zanzibar inaitwa Sebuleni. Nilifanikiwa kufaulu mchepuo japo kwa tabu sana. Baada ya darasa la 4 nikaanza kupoteza uwezo wangu, lakini nilikwenda mpaka nikaweza kufaulu mchepuo japo kwa shida sana. Nikiwa niko sekondari ndo nilikuwa sielewi chochote, yani ni kama zero tu, sieleweki. Nilijikongoja mpaka nilimaliza form 4.
Ilionekana hakuna sababu ya kuendelea na skuli, maana hali yangu kimasomo sio nzuri kabisa. Baada ya muda mchache alikuja mwanamume kunichumbia. Alhamdulillah, niliolewa na ndoa yangu ilikuwa na misukosuko mikubwa mpaka mwanaume alinibadilikia ghafla, akawa hanipendi tena. Mwanaume huyu nilizaa naye watoto wawili, lakini nilipozaa mtoto wa pili tu mwanaume huyu ndo alibadilika, akawa hanipendi tena, tukawa hatuelewani. Baadaye aliniacha na kunitelekeza na wale watoto. Mimi ikabidi nianze kufanya biashara ndogo ndogo kama kuuza chapati na mandazi, vitumbua na vitu kama hivyo. Ili nipate pesa za kujikimu na wanangu. Pamoja na jitihada zangu zote za biashara, alhamdulillah, mwanzo nilikuwa nauza vizuri, baadaye nikaanza kupata mitihani mengine. Ikawa kila nikidamka asubuhi mapema kwa ajili ya kukanda unga, mikono yangu inaanza kutetemeka, nahisi kizunguzungu, mara presha, mara sijui nini. Mwisho wa siku kazi inanishinda. Nimeishi hivyo na hali hiyo ilikuwa kwangu mimi kila siku nikipata matatizo. Kwa bahati nzuri, wakati mwingine mambo yalikuwa yanafunguka, napata tenda kubwa kubwa za kupeleka oda za vyakula katika mahoteli makubwa makubwa, mahoteli yaliyoko Jambiani, mahoteli yaliyoko Nungwi, mahoteli yaliyoko Kizimkazi, mahoteli yaliyoko Michamvi na sehemu zingine. Jina langu lilikuwa maarufu ghafla kote huko, lakini nikawa siwezi tena kufanya chochote. Nikiamka asubuhi najikuta mikono yangu haina nguvu. Mwisho wa siku nikawa nawaambia watoto wangu ndio wanisaidie kutengeneza ile mikate, na wengine nikawa nawaita wasichana mitaani wanakuja kunisaidia. Viwango vya huduma yangu vikaanza kupungua. Mikate, chapati na vitumbua ambavyo nilivyokuwa nikitengeneza vikawa tena sio vitamu kama vile ambavyo natengeneza mwenyewe. Baadhi ya mahoteli wakanistopisha kupeleka vyakula, oda zikapungua, maisha yakaendelea kuwa magumu kwangu. Niliishi katika mifumo hiyo Sheikh. Yaani huyu mama Khairati anamuelezea Sheikh matatizo yake. Anamwambia niliishi katika mifumo kama hiyo ya tabu Sheikh, kila siku na misukosuko. Lakini bahati nzuri nilikuwa na bahati pia. Wakati naendelea na kuwa katika hali kama ile, baadhi ya hoteli nimeustopishwa oda yangu. Kuna meneja wa hoteli fulani ambao hoteli hii alinitajia, lakini mimi sioni kama ni sawa kumtaja hapa. Akaniambia, akasema kuna meneja wa hoteli fulani ambaye alikuwa akiniona kila siku na akipenda kula zile vyakula ninavyopeleka mimi, akawa sasa hanioni tena pale hoteli. Alipoulizia yuko wapi dada Khairati, mbona siku hizi hatumuoni? Ndipo maafisa wake wakamwambia tumemstopisha kazi kwa sababu anaonekana siku hizi viwango vyake vimepungua na wateja wetu wengi wanalalamika kwamba hawali vitu ambavyo walivyokuwa wanakula awali. Kwa hivyo kazi hizi tumewapa watu wengine. Ndipo yule meneja akauliza, je, mnaweza mkaniambia huyu mtu mkanipa address yake anapatikana wapi? Yule meneja akapewa namba zangu za simu, akawasiliana na mimi na hatimaye akatangaza kunioa. Nilikuwa mgumu sana, nilikataa sana kwa sababu nilikumbuka adha niliyokuwa ninaipata hapo awali nilipokuwa katika mahusiano. Lakini mama yangu pamoja na baadhi ya ndugu zangu wengine walinishawishi sana na kuniomba nikubali kuolewa na yule bwana mkubwa. Nilikubali japo alikuwa tayari yuko na mke wake, yani mimi nilikuwa ni mke wa pili. Nilikubali kuolewa na yeye. Hapo awali nilikuwa naishi Nyarugusu nyumbani kwa mama yangu, lakini baadaye yule mume alinihamisha mimi na watoto wangu, akanikodia nyumba maeneo ya Malindi. Nyumba hii ilikuwa ni ya ghorofa, akanikodia juu apartment nzima, nikawa naishi mimi na watoto wangu. Nilihisi raha na faraja ya maisha kwa mara ya pili, nikiamini kwamba kumbe kuachwa wakati mwingine wala sio tatizo, unaweza ukaenjoy katika maisha kwa mara nyingine. Niliishi hivyo. Yule mume nilibahatika kuzaa naye watoto wawili na yeye. Lakini nilipomzaa mtoto wa pili, wakati alipotimiza miaka kama miwili hivi, ndipo mume yule akaanza kuleta visa na vituko, na yeye akanibadilikia, akawa hanipendi tena, akawa nyumbani kwangu haji tena kulala, akawa anaongea mambo mabaya. Mambo yaliharibika sana baada ya kumzalia mtoto wa pili. Wengine hapo mambo yalibadilika. Mume wangu alinichenjia ghafla, moja, hanipendi tena, zamu halali, na hata Akija chakula changu hata kikula. Maisha yakawa magumu, nikabadilikiwa. Mwisho wa siku alinikimbia. Alipata kazi kwenda kusimamia hoteli fulani Dubai. Alichaguliwa akasimamia hoteli Dubai, akaichukua familia yake ya mke mkubwa na watoto wake wakaelekea Dubai, na mimi akaniacha pale pale katika lile jumba alilokuwa amenikodia. Tena nilikuwa nalipa kodi kwa tabu sana, kwa sababu amenitelekeza katika maeneo yale. Hii ndiyo hali ambayo mimi ninaipitia mpaka hivi sasa. Ndipo Bi Khairati akamwambia tena, shekhe, kinachoniuma zaidi sasa hivi huu ni mwezi wa 6, nimejigundua kumbe mimi ni mjamzito toka mume wangu alivyonikimbia. Sasa ni mwezi wa 6, nimegundua mimi ni mja mzito. Hapa unavyoniona sina chochote. Kinachonitisha zaidi, juzi shekhe wangu, nilipokuwa nimelala ndani kwangu, hiki ndicho kimenifanya hasa nikutafute. Nilipokuwa nimelala ndani kwangu nikaota ndoto. Nimeota nimekaa kwenye sitting room, nimekaa kwenye kochi naangalia TV. Ghafla akaingia shangazi yangu ambaye ni ndugu wa baba yangu, baba mmoja mama mmoja. Shangazi yangu yule alipofika, ameingia tu ndani, hakunisalimia, hakunisemesha, akaanza kunishambulia, akawa anaongea maneno mabaya. Anasema, wewe Khairati, wewe unajifanya mzuri sana, tokea huko mtoto ulikuwa unajifanya kusoma, unawashinda wenzako, si tukakufanyia jambo tukakurekebisha na sasa umetulia. Lakini baadaye ukaja kujifanya wewe mfanyabiashara mkubwa sana, unajifanya kila sehemu unajulikana, tumekufanyia jambo umetulia. Sasa hivi unajifanya wewe ni mzazi, sio? Unazaza ovyo na kuwashinda wenzako. Wenzako wameolewa wengi hawajazaa, wanahangaika, wewe kila ukiolewa unazaa. Sasa tuone kama utazaa tena, si unajifanya mzazi wewe, tuone kama utazaa tena. Akachukua kitu akatema kwenye mkono wake kutoa mdomoni, akapiga kwenye tumbo langu, alafu akaja akanipiga kofi kwenye tumbo langu. Shekhe, niliinuka nikiwa nimefadhaika sana, kama mtu aliokuwa amekabwa usingizini, kama mtu aliopatwa na jinamizi. Nilipoamka pumzi zangu zilikuwa ziko juu, presha imepanda na tumbo liliniuma sana. Usiku ule ule nilipelekwa hospitali, nikaenda kuchekiwa, nikaambiwa mimba iko salama na mtoto yuko vizuri, hakuna tatizo lolote. Hii ndoto ndo iliyonitisha mpaka nimeamua kuja kwako shekhe. Yule mwanamke Khairati akafuta machozi akaanza kulia. Shekhe Abulqasim akamwambia, futa machozi, hiyo ni mitihani tu, kila mja anapitia, huna haja ya kulia. Mitihani mingine tunapitia si kwa sababu yetu, ni kwa ajili ya tunaandaliwa tuje kuwa ni walimu wazuri au watoaji msaada mkubwa baadaye kwa wengine. Kwa hiyo usihuzunike, futa machozi. Khairati alifuta machozi. Abulqasim akamwambia, sasa basi nitakupa dawa kwanza ukaitumie nyumbani kwenu, kisha baada ya siku ya 3 uje hapa nikufanyie kisomo maalum. Khairati akachukua dawa ya nzete ya bakulutu pamoja na dawa ya alwabalu, akamwambia, hii zete ikifika mida ya jioni utazunguka nyuma ya nyumba yako, utaitia kwenye maji, utajipakapaka mwilini, kisha utaipuliza pande nne, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Utasema hivi, ikiwa mbaya wangu anatokea upande huu, basi nairudisha ubaya wake. Kisha anabati utajipaka wakati wa kulala ndani ya siku 3. Na hii maa walbukhuli akampa, akaambia hii itakusaidia kusafisha nyota yako na mwili wako ili uweze kupendwa tena. Nenda baada ya siku 3 uweze kurudi hapa. Khairati aliondoka, alizitumia zile dawa, lakini siku 3 zilifika hakurudi tena kwa Sheikh Abulqasim. Khairati aliendelea na mambo yake. Baada ya kupita kama mwezi mmoja au miezi miwili, Khairati ndo alirudi tena kwa Abulqasim. Abulqasim alipomuona Khairati akamwambia, Sheikh, unanikumbuka? Abulqasim akamwambia, nakukumbuka vizuri sana, lakini nilikwambia urudi siku ya 3, hukurudi tena. Khairati anasema, basi nikwambie Sheikh aliyonitokezea. Mimi niliona ni vitu vya kawaida, nimetumia dawa sikuona majibu yoyote kutokea, kwa hiyo nikawa nimedharau. Anasema, lakini mimba yangu ilipotimiza mwezi wa 7, Sheikh, nilishangaa siku moja ghafla nilikamatwa na uchungu kuanzia saa 2 usiku, nilihangaika nao uchungu ule mpaka saa 4 asubuhi. Ndipo majira ya saa 4 asubuhi niliamua kwenda hospitali kwenda kuangalia nini kinachoendelea. Nilipofika hospitali, madaktari akaniangalia wakaniambia, mtoto anaonekana ameshatangulia, anataka kutoka, yuko karibu sana na kutoka, lakini bahati mbaya njia zangu zote za uzazi zimefungwa.
Kwa hivyo natakiwa niende operation. Wakati dokta ameniweka katika kitanda cha operation, waliponipima wakagundua damu yangu ni ndogo mno, yani nilikuwa nina damu 8 tu. Madokta wakasema hatuwezi kukufanyia operation ukiwa na damu kama hii, kwa hiyo unachotakiwa kufanya tukupeleke ukaongezwe damu. Mimi wakati huo ninasikia uchungu sana, ninaumia kweli kweli. Nikaambia dokta, napata tabu, naumia. Dokta akasema ni lazima tukuongeze damu na ndio hapo tuweze kukufanyia operation. Dokta yule aliandika niongezewe damu chupa 2, lakini kwa bahati mbaya manesi walionihudumia waliniongezea damu chupa moja tu, haijulikani ni kwa nini. Muda ulipotimia niliwekewa damu majira ya saa 7 mpaka ilipofika saa 12 jioni bado nina uchungu. Nawaambia madaktari, kwa nini msinipeleke theater mkakitoa hiki cha kukitoa jamani, napata tabu. Madaktari wakaniambia dokta aliyekuandikia operation hii ameshaondoka, muda wake wa kazi umeisha na atarudi kesho mchana. Kwa hivyo na sisi kesi ulionayo ni kubwa, hakuna mwenye uwezo hapa wa kukusaidia, kwa hivyo hatuwezi kukusaidia. Akasema, nikawaambia simu pige simu jamani, kwa gharama yoyote ile, mimi niko tayari kulipa. Wakamwambia haya sio maadili ya kazi, vumilia mpaka kesho. Anasema shekhe, nililala katika hali ya uchungu mkali mno mpaka kuamka asubuhi. Dokta yule ilikuwa zamu yake anaingia saa 6 za mchana. Ilipofika saa 6 dokta aliingia akataka kujua taarifa zangu. Alipokuja kunicheki akaona hali ni mbaya sana. Muda ule ule wa saa 7, yani siku ya kwanza niliwekwa kwenye kitanda nifanye operation ilikuwa saa 7. Siku ya pili muda ule ule wa saa 7 nikawekwa tena kwenye kitanda ili niweze kufanya operation. Dokta aliponicheki akawauliza manesi, mmemwekea dawa damu chupa ngapi? Wakasema tumemwekea chupa moja tu dokta. Akawaambia niliwaambia chupa 2, damu yake bado haitoshi. Anasema shekhe, niliposikia dokta anayasema yale nikawa nimekata tamaa ya maisha, nikajua mimi ndio nakufa. Lakini dokta akasema basi nitapambana katika hali yoyote tuweze kumsaidia katika hali hiyo hiyo alionayo. Dokta yule aliamrisha pasainiwe ili niweze kufanya operation. Anasema wakati naanza kuchomwa sindano za ganzi, ilitafutwa sehemu, kila wakichoma ganzi haingii, na mimi huku uchungu unanizidi, kila ikichomwa ganzi haingii na uchungu unanizidi. Ndipo walipoweza kunichoma ganzi, wakaniua tu sehemu ya kiuno kuelekea huku chini, ndo akamaliza nguvu, yani nisihisi, lakini huku juu kote nikawa naona kila kitu anachokifanya. Wakati madokta wanahangaika, wanafanya hivi wanafanya vile, yote hayo mimi nikawa nayaona. Ndipo wakafanikiwa kumtoa yule mtoto. Daktari mmoja wa kike akasema, mashallah, mtoto huyu alikuwa ni mkubwa wa miezi 7. Nikawauliza ameshakufa? Wakaniambia tulia, wala usiwe na wasiwasi, tutajua baadaye kinachoendelea. Wakamweka pembeni yule mtoto. Sasa wakati wanahangaika kuushona ule mfuko wa uzazi, kila wanavyohangaika kuushona kurudisha katika hali yake inakuwa ni ngumu, mara sindano imefanya hiki, mara hiki hakionekani, yani pakawa na misukosuko hapa na mikosi mikosi tu, mpaka ikafikia mahala ile ganzi ikaanza kuisha. Ganzi ilivyokuwa imemalizika, wakawa wakinigusa hivi na kiwembe na kisu, nikawa najihisi kabisa kwamba hapa kuna kitu kimeweza kunigusa. Ndipo nikamshika daktari mmoja, dokta mkuu alivyoona vile akajua huyu anahisi huyu, ndipo akanipiga sindano katika mshipa fulani hapa shingoni, na hapo nikawa nimekatwa moto mwili mzima. Walinifanyia operation ya kunishona ule mfuko wa uzazi kuanzia saa 8 za mchana mpaka saa 2 kamili ndiyo mimi nikawa naamka kutoka usingizini. Yani naamka najihisi kama mtu niliokuwa nimetoka mbali hivi, yani kama mtu ambaye kwamba nimefanya jambo kubwa sana. Baada ya kuamka nimewekwa wodini, ndipo ndugu zangu wanaruhusiwa kuja kuniona. Usiku ule nikalala pale hospitali. Asubuhi yake niliporudi nyumbani nikakuta nyumbani kuna msiba. Nikawauliza ni nani aliyefariki? Wakaniambia yule shangazi yangu niliyemuona alikuja kwenye usingizi wangu akaniambia kama mimi mzazi na nizae sasa ndiyo amefariki. Nikauliza alikuwa anaumwa? Wakaniambia usiku kucha wakati mimi niko kule hospitali nahangaika na yale mavisu manini, Na huku shangazi alikuwa anahangaika sana kama mtu anayekabwa, alikuwa anaruka juu anapiga chini, anaruka juu anapiga chini, akawa anasema jamani, naomba nikamuone mwanangu Khairati, naomba nikamuone mwanangu Khairati. Sasa wakawa wanashangaa kwa nini aje kuniona mimi wakati mwenyewe hali mbaya? Kwa hivyo wakadhani kwamba pengine shangazi yangu kapatwa na presha baada ya kuwa ananipenda sana mimi, na kweli alikuwa anaonyesha ananipenda sana. Wakajua ni mapenzi tu ndio amemfanya shangazi yangu kutaka mpaka nione mimi. Kwa wakawa wamemficha, hawakumwambia mimi nipo katika hali gani. Huku mimi nilivyomaliza operation nimetulia, na shangazi yangu amefariki dunia. Kinachonisikitisha zaidi, madaktari wamesema siwezi kuzaa tena kwa sababu ule mfuko wa uzazi ulipasuka vibaya, kwa hiyo wakaamua utoe kabisa. Hapa nilipo mfuko wa uzazi sina, lakini nimempoteza shangazi yangu. Hii ndiyo hali iliyonitokea. Abalqasim akamwambia pole sana, na hii ndiyo majibu ya ile dua ambayo ulisema mbona haikujibu. Ulikuwa umeona kama kawaida, na pengine, ila hii ni mipango ya Mungu, lakini pengine ungerudi siku ya tatu, hasa kheri, Allah angekujalia huo mfuko wako wa uzazi usingetolewa na ungeendelea kuwa mzazi kama kawaida. Lakini kwa sababu mwenyewe hukurudi na dua tukufanya, pengine hayo ndiyo matokeo ya kudharau kurudi siku ya tatu nilipokuambia urejee. Lakini usijali, madamu umepita salama na sasa uko vizuri, Mwenyezi Mungu ataendelea kukusimamia. Ndipo Khairati akasema, Shekhe, sasa nimekuja hapa, naomba unifanyie mpango, nyota yangu irudi, niweze kuolewa na mambo yangu yaende vizuri, lakini nipate mume ambaye nitamwambia ukweli kwamba mimi nipo tayari atakuwa mke wa starehe tu kwake, kwa sababu mimi kukaa bila ya watoto, bila ya mume sitoweza tena. Kwa naomba na kwenye biashara pia, biashara zangu ziweze kwenda vizuri. Abalqasim akamwambia, chukua hii maa wal bukhuli, nenda kakogee na mambo atafunguka. Mashallah, alipoichukua maa wal bukhuli, baada ya wiki mbili tatu, zile hoteli ambazo alikuwa akipeleka oda wakamtafuta tena, wakawa wanamuuliza mbona siku hizi hatukuoni, njoo tuongee. Akaenda akapata oda, na yule mwanamume aliyemterekeza ambaye amekwenda kufanya kazi Dubai, akawa anapiga simu kwenye mahoteli ya huku, akawa anaambiwa Khairati sasa anapika vizuri na mambo yanaenda. Yule mwanaume akawa anamwambia anatamani kumuoa tena. Khairati anasema nilimwambia kwamba mimi nimepata tatizo kadha kadha kadha. Yule mwanamume akamwambia sio tatizo hilo, na kuhitaji mke wangu tuishi wote katika mazingira kama hayo. Kama walioana tena ama hawakuoana, hiyo mimi alinihusu, lakini wao ndio walizungumza katika mazingira hayo. Khairati maisha yake yakawa mazuri. Naam, kwa upande wa bwana Mti Mkavu, ndoa imekaribia, binti yake anataka kuolewa. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, Ijumaa ndo binti yake aolewe. Bi Sofia alipata nafasi akampigia simu Abalqasim, akamwambia shekhe, tafadhali sana, ndoa ni kesho, fanya kitu kwa ajili ya hii ndoa. Kama tulivyokuambia, ataondoka mmoja wapo, aidha mama au mimi au binti, fanya kitu. Sheikh Abalqasim akamwambia Bi Sofia, ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga mmoja wapo aondoke, hatuna namna ya kuzuia, ila ataondoka tu. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu hajataka, bali wachawi ndo wanataka hilo, basi tutapambana na hakuna kitakachotokea. Kwa hivyo leo nitakuonyesheni advertise ya kitu nitakachokifanya, lakini nyinyi mnatakiwa msiende kwenye hiyo harusi. Maana bwana Mti Mkavu alihamisha harusi, hakuifanyia pale, alitafuta nyumba ya rafiki yake ambayo alidai kwamba nyumba ile ndio ina nafasi. Kama unavyojua Mti Mkavu anaaminiwa, watu wanamwona ni shekhe, wanamwona ni mtu wa maana. Kwa hivyo akaihamisha ile harusi, akaihamishia kwa rafiki yake. Kwa hiyo Abalqasim akawaambia Bi Sofia pamoja na mkwewe, akawaambia nyinyi kwenye hiyo harusi msiende, mwacheni huyo binti apelekwe na watu wengine, mchagueni mtu, nyinyi kaeni nyumbani, halafu huyu bwana mkubwa mimi nitajua namna ya kumshughulikia. Ndipo wakakubaliana, lakini Mti Mkavu hakujua kama mama yake na mke wake hawatokwenda kwenye ile harusi. Ndipo bwana Mti Mkavu alitangulia kwenye nyumba ya rafiki yake, akaweka mitego yake, lengo na madhumuni amuondoe yule bibi harusi, ndo alokuwa mkusudia kwa sababu ni mwanae huyu, lengo amalize watoto wake wote. Wachawi wana roho ngumu sana. Ndipo bwana Mti Mkavu akaenda kuweka mitego yake. Abalqasim akaichukua dawa nzetea bakulutu pamoja na dawa nyingine, akazinuilia kwenda kwa bwana Mti Mkavu. Alivyoipuliza Mti Mkavu alikuwa amekwenda kwa rafiki yake, amekaa majira, walipanga ndoa ifanyike baada ya salatu Juma. Majira ya saa 4 Mti Mkavu kakaa na rafiki yake wanazungumza, wakati wamekwenda zao sehemu, sasa wamerudi wanajiandaa waingie katika ukumbi wa kufanyia shughuli. Maanake hilo jumba la rafiki yake lilikuwa ndani kama lina ukumbi fulani hivi ambao wanaweza kufanyia shughuli. Bwana harusi ameshafika tayari, bi harusi yuko pale, sasa wanahitaji kwenda katika ule ukumbi. Ghafla bwana Mti Mkavu pale alipokuwa amekaa akajikuta hawezi kuinuka. Yani kama lilomtokea ABALQAASIM ndilo linalomtokea yeye. Amekaa pale, ukaja kama urimbo fulani hivi ukawa unamzuia, hawezi kuinuka. Anawaambia marafiki zake, jamani, mimi siwezi kuinuka, hali imekuwa mbaya. Amechanganyikiwa, joto la mwili limepanda, homa imepanda, anapumua kwa kasi, kila wanavyojaribu kumtoa eneo lile hawezi kumtoa. Ndipo zikaanza kutembea simu za mawasiliano, wakaulizana mke wake kwani yuko wapi? Ikaonekana mke wake hajaja kwenye shughuli, hata binti yake alifichwa, alikuwa hajui kama mama yake na bibi yake hawakuja kwenye ile shughuli. Ndipo yule binti akashangaa sana kuona mama na bibi kwa nini hawakuja kwenye shughuli? Simu ikapigwa nyumbani, akapokea bibi yake ambao ni mama wa Mti Mkavu, akaambiwa mwanao Mti Mkavu hali mbaya, dakika yoyote tunaweza kumzika. Jamani, kama mnavyojua damu nzito kuliko maji. Bibi huyu akajikuta amepatwa na uchungu wa mwanawe, haraka haraka akaagizia gari ije imchukue. Alipokuwa anaingia kwenye gari, mkwewe anamwambia mama, lakini tumeambiwa tusitoke kwa usalama wetu. Mama yake akamwambia niko tayari kwa lolote, lakini sijui mwanangu yupo kwenye hali gani. Wakati ameingia kwenye gari, na mama naye wa biharusi akasema basi na mimi nitakwenda huko huko kwenye shughuli, liwalo na liwe, acha nikamwangalie mume wangu. Na waliambiwa wasitoke, wakifika pale mtego uliokuwekwa mmoja wao ataondoka. Nini kilitokea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Lakini asante kwa wewe tayari ambaye umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Wale watu ambao wanahitaji zile dawa zetu za miti saba, Khaizarani, Annabati, Al-Itihabu, Quwwatul Asli, dawa bado zipo. Miti saba ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kuondoa siri ndani ya tumbo. Kuna watu wengine wamekula vitu katika usingizi wao. Unapokula kitu katika usingizi, maana yake umekula siri. Hiyo siri inatakiwa itolewe. Kuna wengine wanafanyiwa dua marukia, majini yamekufa, lakini yamefia ndani ya matumbo yao, hayakuweza kutoka moja kwa moja. Kwa hiyo yote haya kama unahitaji kuyaondoa katika mwili wako, basi utakachotakiwa kufanya ni kutumia hii dawa ya miti saba. Lakini miti saba pia watu ambao hawapati ladha katika tendo la ndoa, hawawezi kwenda, hawajisikii. Lakini wanawake wanapata maumivu makali katika ada zao, wanaenda hedhi za kupitiliza au hedhi zilizojifunga, basi tumia miti saba mujarrab, itaweza kukusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Maradhi ya kifua, maradhi ya kukohoa, maradhi ya nimonia, homa za mara kwa mara, tumia miti saba mujarrab, itaweza kukusaidia. Lakini pia kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara, dawa hii kazi yake ni kukufanya ushaini, ung'are, lakini pia kufuta chare zilizoko katika mwili wako, chare tochi na chare kiza. Lakini pia dawa hii inatibia maumivu ya viungo kama miguu inauma, mgongo, kichwa, kiuno. Basi ukijipaka dawa hii utakuta hayo maumivu yanapona kabisa na mambo yako yanakuwa salama kabisa. Sambamba na hilo, kuna dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa inayohusika na mambo ya biashara zaidi. Kama vile kwenye biashara yako kuna choma ulete, pesa hazikai, basi ukitumia Khaizarani utaona mambo yanavyokwenda kufunguka na kila kitu kinaweza kukaa katika mstari wake. Lakini kuna dawa inaitwa Quwwatul Asili. Hii ni dawa ya kurudishia nguvu zako za asili. Kuna watu nguvu zao za asili zimepotea, basi ukitumia dawa hii nguvu yako ya asili itarudi. Lakini tafrani, niwaagizie kwamba tafrani ipo kwa wingi sana sasa hivi, imepatikana kwa wingi na ni shilingi 5,000 tu. Kwa hivyo watu wajitahidi waipate tafrani ikawatafranue. Tafrani ni dawa ambayo unainusa tu hivi katika pua yako kidogo, unaona inavyokwenda kupiga shoti kwenye ubongo. Lakini kama mtu kang'atwa na nyoka, kang'atwa na nge, kang'atwa na wadudu wakali sana, ama kuna siri ndani ya tumbo, ukipaka nje inavutwa ile, alafu unaona kabisa imekuja pale mahala husika, kisha inanywea ile siri na kupotea. Inaitwa tafrani. Ni dawa muhimu sana, ningelipenda kila mmoja aweze kuipata. Ukitaka dawa hizi piga simu namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 Ukipiga namba hizo utaweza kuipata hii dawa na inshallah kila kitu kitaweza kuwa sawa sawa. Lakini vile vile kwa wale watu waliokuwepo Burundi, kwa watu waliokuwepo Burundi dawa zimewafikia tayari, zipo huko na mtaweza kuzipata kwa namba hizi hapa. Kwa wale watu walioko Burundi mtaweza kuzipata dawa kwa namba hizi hapa. Nitakutajieni namba hivi punde. Walioko Burundi tafadhali tumia namba za simu hizi kwa ajili ya kuipata dawa yako. Wale wa Burundi tu kwa namba hii hapa ifuatayo. Nadhani munaanza na plus. Pana hii namba hapa. Anyway, nitawatajia hivi punde namba ya Burundi. Na Burundi, kama unataka dawa piga namba hii 721 4 721 486 36, 721 486 36. Kwa wakazi wa Burundi ni 721 486 36. Tafadhali sana mtu wa Burundi. Lakini watu wa Kenya unaweza kutumia namba hii 0757 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hiyo ndio namba ya simu ya kupiga kwa watu wa Kenya. Ama unataka kutuma chochote, basi dawa utatumiwa huko. Lakini sambamba na hilo, kuna grupu limeundwa la kusaidia mayatima, inaitwa Orphans Family, la kusaidia wale mayatima wetu waliokoko kule Kigamboni ambao tunawatembelea mara kwa mara. Anayetaka grupu hilo basi atatuma message kwenye namba yangu na sisi tutampa admini ya kuweza kukuunga kwenye grupu hilo. Hilo grupu limetengenezwa na watu wanaopenda kheri tu, wala sio mimi wala sio crew ya ABALQAASIM, bali watu waliona kuna haja ya kuisaidia familia ile, kwa hivyo wakaamua kuunda hilo grupu. Kwa hivyo ukilitaka waweza kutuma namba yako kwenye namba yangu, halafu mimi nitampa admini atakuunganisha. Jumapili na Jumatano Mbagala Kipati, Jumamosi na Alhamisi tunakutana pale Kisauni, Mkunazi Samaki. Ahsantum wajazakumullahu khaira. Na sasa tunaweza tukafanya dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mtoto mjalie akthari, mwondoshee majuto waweni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako, insha Allah kila kitu kitakwenda kukawa sawa sawa. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.